Chanzo. Unaweza ukainua maneno yako sema, na kuabudu, na kuabudu. Oh, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Oh, wewe ni chanzo na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo. Roho Mtakatifu anasema kuna mtu mmoja ambaye alienda hospitali,
The Holy Spirit is saying there is someone who went to the hospital.
na alipoenda hospitali daktari akampa majibu kwamba ana muda mfupi wa kuishi.
When he went there, and the doctor told him that he have a very short time to live.
Lakini niko hapa kukwambia, na Roho Mtakatifu yuko hapa kukwambia kwamba anakwenda kurejesha uhai wako.
But I'm here to tell you that and the Holy Spirit is here to tell you that He's going to restore your life.
Anakwenda kurejesha uhai wako.
He's going to restore your life.
Anakwenda kurejesha uhai wako.
He's going to restore your life.
Kama yupo huyo mtu, unaweza ukakimbia hapa mbele.
If you're that person, please run quickly to the altar.
Unaweza ukakimbia hapa mbele.
You can come quickly before the altar.
Lakini pia
But also,
kuna mtu ambaye anasumbuliwa na uvimbe
there is somebody who has a tumor
kwenye tumbo lake.
in her or his stomach.
Mungu anakwenda kuachilia uponyaji.
God is releasing healing upon you now.
Kama upo, nyosha tu mkono wako wakati tunaendelea kuimba wimbo huu.
If you are here, you can just lift up your hand. As we keep on singing this song, God is releasing healing upon you wherever you are.
Mungu anakwenda kuushusha uponyaji hapo hapo ulipo. Oh, oh, wewe ni chanzo cha uzima wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uzima, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Unaweza ukampigia Yesu makofi.
Can give my hand clap before the Lord.
Pigia Yesu makofi tu ya shangwe.
Just keep celebrating.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Just celebrate Jesus.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Can give my hand clap before Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya. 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 Haleluya.
Hey,
Unaweza ukaongeza makofi yako kwa Yesu.
can give my hand, my clap hand clap for
Alafu mgeukie jirani yako.
And you can turn before your neighbor.
Mwambie ndo kwanza kumekucha.
Just tell your neighbor it is just morning.
Na kama amechoka amekaa muinue, mwambie ndo kumekucha.
If he's seated, looks like he's tired, just tell him or her that we are just starting.
Hey. Wangapi wako tayari kumsifu Mungu mahali hapa?
How many are ready to praise God right now?
Ah, bado hizo kelele ni za kwangu. Mpigie Yesu kelele za shangwe kama
Please give my hand clap before Jesus. Celebrate him more.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa wale waliokaa naomba tusimame.
Those who are seated, please stand up.
Ehe, tukiwa mbele za mfalme huwa hatukaagi.
Where you will not sit when you are before the king.
Yeah. Haleluya.
Hallelujah.
Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Mwangalie jirani yako, bado hajaelewa.
Turn to your neighbor, maybe he or she has not understood.
Mwambie siku ya furaha ni leo.
Tell him or her that the day to be happy is today.
Bwana anainuliwa mahali hapa.
God has been exalted over this place today.
Yesu anaponya mahali hapa.
Jesus is healing in this place.
Kama unaamini weka kigelegele kwa Yesu.
If you believe that, celebrate for Jesus.
Kama unaamini weka kigelegele kwa Yesu.
If you believe that, give my celebration to Jesus.
Yesu, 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 Yesu. Anaweza. Yesu, aokoa. Yesu, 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 Yesu. Haleluya! Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana. Yeah. Oh, siku ya furaha ni leo, oh, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana. Oh, utukufu we, utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Utukufu we, apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe, asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Sasa nyie mlio mbali, sogeeni karibu, sogeeni karibu, sogea, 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 sogea. Haleluya! Oh, utukufu we, utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe, asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Utukufu we, utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Oh, utukufu na heshima Baba, sina wewe Jehova, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, milele ndiwe Bwana, nani mwingine astahiliye utukufu ila wewe Jehova, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, wa milele ndiwe Bwana, utukufu we,
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka,
aliyepokea, asifiwe,
asifiwe Bwana Yesu milele ndiye
Bwana. Utukufu we,
Utukufu apewe Bwana
aliyepokea,
aliyepokea mamlaka,
asifiwe,
asifiwe
Weka kigelegele kwa Yesu. Alafu kama una kitambaa chako weka juu namna hii. Weka kitambaa chako juu namna hii. Kama una kitambaa vua wigi, weka juu. Weka juu, weka juu. Weka juu. Tunakwenda kumwinua mfalme wa wafalme. Haleluya. Kama uko tayari sema yeah. Haleluya, haleluya. Ala moja, moja, mbili, moja, mbili, twende. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Oh, milele, milele. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai. Nataka nisikie tukiimba. Sema Yesu. Yesu kama vile ulivyonipenda kwanza, kisha tena ukautoa, kama vile Yesu. Tena Bwana Yesu,
Nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Yesu, Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda, kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda.
Weka makofi yako kwa Yesu. Wamama vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu,
Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Yesu, Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda, kama vile ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba
wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma,
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba
wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba
wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma,
Simba wa Yuda ananguruma, Simba
wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Weka vigelegele kwa Haleluya, haleluya. Yesu, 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 Yesu.
Ruka juu, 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 ruka juu. Haleluya, haleluya. Mpaka kule nyuma, weka kitambaa chako juu, weka bendera ya ushindi, weka bendera ya ushindi mpaka kule nyuma. Kama hujawahi kuruka kama Masai, unakwenda kuruka juu, na Mungu anakwenda kupitisha uponyaji sahihi kwa jina la Yesu. Haleluya! Ale moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili, tatu.
Inua Yesu juu, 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 juu. Haya, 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 haya. Hallelujah! Ongeza vigelegele vingi na shangwe kwa Yesu. Cheza tena. Hallelujah. Usiondoke hapo ulipo. Please do not leave where you are. Nitamkaribisha mtumishi wa Mungu Nora, halafu tutaendelea. Karibu mtumishi wa Bwana.
Haleluya! Sijasikia kelele kwa mfalme Yesu.
I have not heard the noises to the King Jesus.
Haleluya! Bado sijasikia kelele za Yesu. Jamani, hasifiwi Nora.
Nora is not praised here.
Katika historia, tuko katika eneo la historia hapa.
We are in an historical place.
When a king stands,
Mfalme anaposimama,
no one is allowed to sit.
hakuna anayeruhusiwa kukaa.
Despite the King of glory that is here,
Mfalme wa utukufu ambaye yuko hapa,
he's greater than all kings.
yeye ni mkuu kuliko wafalme wote.
He's greater than all sovereigns.
Yeye ni mkuu kuliko watawala wote.
He's greater than any kind of supreme power.
Yeye ni mkuu kuliko mtawala wa aina yoyote ile.
His name is Jehovah Jireh.
Jina lake ni Jehova Jireh.
His name is Jehovah Shalom.
Jina lake ni Jehova Shalom.
His name is Jehovah Adonai.
Jina lake ni Jehova Adonai.
His name is the King of glory.
Jina lake ni Mungu wa utukufu, mfalme wa utukufu.
His name is the King of glory.
Yeye ni mfalme wa utukufu.
How dare,
Inakuwaje?
how dare
Inakuwaje?
you are praising the King of glory,
Unamsifu mfalme wa utukufu.
the great I am,
Mwenye mkuu, mimi nipo ambaye nipo.
the Alpha and Omega.
Yeye ambaye ni Alfa na Omega.
He has no end.
Yeye asiye na mwisho.
We don't even know where he comes from.
Hatujui hata alikotokea.
And we don't know the end of him.
Na hatujui mwisho wake ni nini.
It is not enough to praise him.
Haitoshi bado kumsifu yeye.
Can you raise your two hands to heaven?
Unaweza ukainua mikono yako miwili juu.
We want to do something in front of God.
Tunataka kufanya kitu mbele ya Mungu.
You know what happened when the king or the president comes in front?
Unajua nini kinatokea mfalme au rais anapokuja?
All people are standing up.
Watu wote wanasimama.
And you are not allowed to sit until the King of Glory, until the president arrives where he's supposed to stand.
Hautaruhusiwa kukaa mpaka mfalme au rais atakapofika anapotakiwa kufika.
And the second thing, you are not allowed to stop applauding until the president is up there.
Na jambo la pili, hautaruhusiwa kuacha kushangilia mpaka mfalme afike anapotakiwa kufika.
So we want to do a prophetic applause of praise.
Tunataka kufanya kelele za kinabii.
So we are going to applaud, to join our hand and applaud for the King of Glory.
Kwa hiyo tunakwenda kumpigia makofi na kelele nyingi.
Wait, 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 wait.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
And we want to let everyone in the Zanzibar
Na tunataka kila mtu hapa Zanzibar
to know that we have that one King of Glory.
ajue kwamba tunaye mfalme mmoja wa utukufu.
We have the King of Glory.
Tunaye Mungu mfalme wa utukufu.
King of Glory.
Mfalme wa utukufu.
And his throne is here.
Na ufalme wake uko hapa, kiti chake cha enzi kiko hapa.
And his throne is here.
Na kiti chake cha enzi kiko hapa.
You don't understand that the King of Glory, his throne is here.
Hauelewi kwamba kiti cha enzi cha mfalme wa utukufu kiko hapa.
The throne that is beyond all thrones.
Kiti cha enzi kinachozidi viti vyote vya utawala.
The throne that's beyond all sovereign of this world.
Kiti cha enzi kinachozidi utawala wote wa kidunia.
And his name is beyond all other names.
Na jina lake linapita majina yote.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
His name is Jesus.
Oh, jina lake ni Yesu.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu. Haya makereba ya hosa.
Hey, hey. So we are going to clap your hand for Jesus.
Tunakwenda kupiga makofi mbele ya Yesu.
We are going to start with one finger.
Tunaenda kuanza na kidole kimoja.
Then we continue up to the five fingers.
Tutaongelea mpaka vidole vyote vitano.
You know what?
Unajua nini?
In our God's business,
Katika biashara hii na Mungu wetu tunamaanisha, hatufanyi masihara.
we mean it. We are not joking. We are serious.
Tuko makini na hiki tunachokifanya.
And you know what?
Na unajua nini?
The Bible says, when we rise up the king, he draws all people to him.
Biblia inasema tunapomuinua mfalme anawavuta watu wote kwake.
So when we around the praise, when we give a round of applause to King Jesus,
Kwa hiyo tunapoamua kumpa sifa Mungu wetu mfalme,
when we clap our hands for him,
tunapopiga makofi yetu kwake,
we are gathering all people in Zanzibar.
tunawakusanya watu wote hapa Zanzibar.
We are gathering all people in Zanzibar.
Aha, tunawakusanya watu wote hapa Zanzibar.
We are gathering all people in Zanzibar for Jesus.
Tunawakusanya watu wote hapa Zanzibar kwa ajili ya Yesu. Haya.
So, as we are going to make it,
Kwa hiyo tunapokwenda kufanya hivi,
make it seriously.
ifanye kwa kumaanisha.
It's a prophetic applause of praise.
Haya ni makelele yako ya kinabii.
It is not just a round of praise.
Sio tu makelele na shangwe.
It is not just a normal clapping.
Sio kupiga makofi kwa kawaida.
We are collecting the people of God.
Tunawaunganisha watu wa Mungu.
We are gathering the people of God.
Aha, tunawakusanya watu wa Mungu hapa.
And we are collecting them to see the beauty of this King of Glory.
Na tunawakusanya waone uzuri wa huu mfalme wa utukufu.
Are we ready?
Tuko tayari?
Raise your two hands to heaven.
Inua mikono yako juu namna hii.
Shena makane masana raba. Kara kole bazika raba de de bo shete kenema. We start with one finger.
Tunakwenda kuanza na kidole kimoja.
Can you do it for God?
Tunaweza tukafanya, piga kidole chako kimoja kwenye mkono mwingine.
While you are doing it, declare what you want to see in Zanzibar.
Unapofanya hivyo, kile unachotaka kukiona hapa Zanzibar, kitamke.
Speak it. Biblia, it says, you are gods.
Biblia inasema nyinyi ni miungu.
You are gods.
Nyinyi ni miungu.
You are representing the King of Glory right here.
Aha, mnamwakilisha mfalme wa utukufu.
You are representing the King of Glory right here.
Mnamwakilisha mfalme wa utukufu.
And once you are speaking it, it is done.
Na unapotamka inafanyika.
Speak what you want to see in Zanzibar.
Tamka kile unachotaka ukione hapa Zanzibar.
Speak what you want to see in your children in Zanzibar.
Tamka kile unachotaka kuona kwa watoto wako hapa Zanzibar.
In the church of Zanzibar.
Katika kanisa la Zanzibar.
Second finger.
Ongeza kidole cha pili hapo.
Just declare it.
Endelea kutamka.
Just declare it.
Endelea kutamka.
Don't worry, God is listening.
Usijali, Mungu yupo anasikia.
The heaven host is here.
Wenyeji wa Mungu uko hapa.
The angels of God are here.
Malaika wa Mungu wako hapa.
They are watching the children of God.
Wapo wanatazama. Wanaangalia watoto wa Mungu.
The Bible says the seed of Abraham, the seed of Jacob, shall never seek God in vain.
Biblia inasema uzao wa Abraham, uzao wa Yakobo hautamtafuta Mungu bila faida.
Second hand, we declare, we decree the hand of salvation in Zanzibar.
Ongeza kidole cha pili. Tunatamka na kukiri mkono wa wokovu hapa Zanzibar.
We declare, we decree the hand of God in Zanzibar.
Tunatamka na kukiri mkono wa Mungu hapa Zanzibar.
Speak what God is putting in your heart.
Tamka kile Mungu anachoweka kwenye moyo wako.
It doesn't matter you see that it's very big.
Haijalishi unaona kwamba hicho kitu ni kikubwa sana.
It is possible.
Kinawezekana.
Speak it.
Kitamke.
Speak it.
Kitamke.
Speak it.
Kitamke.
I want to see everybody is declaring and declaring for this nation.
Nataka nimuone kila mtu anakitamka na kukiri juu ya nchi hii.
Speak it.
Tamka.
Holy Spirit is faithful.
Roho Mtakatifu ni mwaminifu.
Everyone has something to speak.
Kila mtu anacho kitu cha kutamka.
Oh, I can see angels of God collecting our declaration.
Mungu yuko hapa anakusanya haya yote tunayoyakiri kuyatimiza.
The angels are collecting our declaration.
Malaika wapo wanakusanya haya yote tunayoyatamka na kuyakiri.
And the fourth finger,
Na ongeza kidole chako cha tatu hapo.
continue to speak great things.
Endelea kuongea kitu kingine hapo.
The Bible says in the book of Psalms,
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi,
you have not yet prayed, ask me anything.
bado hamjaniomba.
Ask me even nation.
Ombeni hata kwa mataifa.
The Bible says, ask me even nation.
Niombe hata mataifa.
Can you put your hands together and clap your hands for Jesus?
Unaweza ukakusanya mikono yako pamoja, piga kelele kwa Yesu.
Jesus! Jesus!
Hallelujah. Hallelujah.
The King of Glory is here. God is here. Can I listen to you?
Nyanyua sauti yako, paza sauti kwa mfalme wetu Yesu. Yesu tunakupenda. Yesu tunakuinua. Yesu tunakuinua. Umetukuka Zanzibar. Umetukuka Zanzibar. Umetukuka Zanzibar. Umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa juu sana. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Miungu yote imevunjika mbele zako. Wewe ni Mungu unayeishi. Wewe ni Mungu wa ajabu. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Naweza ukamchapia Yesu makofi.
You can clap your hands before Jesus.
Yeye anastahili Yesu wetu.
He is worthy.
Hayo makofi sio ya Yesu wetu, ongeza makofi.
Those are not the claps for Jesus.
Ongeza makofi kwa Baba.
You can clap your hands before Jesus.
Ongeza makofi kwa Yesu wetu. Ongeza makofi kwa Yesu wetu.
For Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza ukakaa kwa dakika chache.
You might be seated for a few minutes.
Tutaingia dakika chache zijazo,
Few minutes to come.
tutaenda kuomba.
We are going to pray.
Tumeomba kwa ajili ya taifa.
We are going to pray for the nation.
Tumeomba kwa ajili ya taifa.
We have prayed for the nation.
And still we have an assignment to do in the kingdom of God.
Na bado tunao jukumu la kufanya hivyo katika ufalme wa Mungu.
Pastor said,
Mchungaji alisema,
he read from the book of Isaiah 50.
alisoma kutoka kitabu cha Isaya sura ya 50.
God gave a call
Mungu alitoa wito
to gather the people of God.
kwamba wakusanywe watu wa Mungu.
And as our sister and our mother, Deborah, she obeyed the call of God.
Na kama dada yetu na mama yetu Deborah alitii wito wa Mungu, na ndio maana tuko hapa.
And that's why we're here. And what God has prepared for us to do,
Na kile Mungu alichokiandaa kufanya kwa ajili yetu tutakifanya kama alivyotuagiza.
we are going to do it. We are going to seal it with prayer.
Tunakwenda kukiweka muhuri wa maombi.
We are continuing to seal it with our praises,
Tutaendelea kuweka muhuri na sifa zetu,
with only one target,
na tuna shabaha moja tu,
that the throne of King of Glory
kwamba kiti cha enzi cha mfalme wa utukufu kijengwe na kuwekwa hapa Zanzibar, sio kwa ajili yetu,
is established in Zanzibar. Not for us, it's for our offspring.
kwa ajili ya uzao wetu, kwa ajili ya vizazi vyetu, sio kwa ajili ya Nora, sio kwa ajili ya Deborah,
It's for generation. Not for Nora, not for Deborah, not for the church that you are here right now.
sio kwa ajili ya kanisa ambalo tuko hapa wakati huu.
Our kids, they are going to say, there are people who sealed the throne of God in Zanzibar.
Watoto wetu wanakwenda kusema kuna watu ambao waliweka kiti cha enzi cha Mungu hapa Zanzibar.
Amen.
Amen.
Tumshukuru Mungu.
We can thank God.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa.
Thank you, Lord Jesus, because of this good time that you have given us.
Tunaposikia neno kwa ufupi na kwenda kuomba,
As we're going to hear your word and pray, Holy Spirit, help us so that we can hear something which you have planned for us to get.
Roho Mtakatifu tusaidie kutusikizisha kile ambacho umekikusudia kwetu, umekusudia kwa ajili ya kanisa, umekusudia kwa ajili ya taifa, umekusudia kwa ajili ya Zanzibar.
You have intended for the church. You have intended for the nation. You have intended for Zanzibar.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko hapa na unafanya kazi na uko na sisi.
Thank you, Holy Spirit, because you are here and you are going to work and you are with us.
Kila mmoja Bwana ukamsikizishe katika lugha ambayo ataielewa.
Everyone, oh Lord, let him or her be heard in any language that he or she will understand.
Katika jina la Yesu tumeomba.
In the name of Jesus, we have prayed.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tupungiane.
Can you please wave?
Amen.
Amen.
Kabla sijaendelea, nichukue nafasi hii.
Before I proceed, let me take this opportunity.
It's my due honor to honor our fathers and mothers who are here.
Ni heshima yangu kutambua na kuwaheshimu baba zetu na mama zetu ambao wako hapa.
It's a blessing that we are young people, we have people who are all elders to us.
Ni heshima kwamba sisi vijana wadogo tuna watu ambao ni wakubwa kwetu.
Our fathers and mothers, we honor you.
Baba zetu na mama zetu tunawaheshimu.
Thank you for being here with us tonight.
Asanteni kwa kuwa hapa pamoja nasi leo.
We know that you have a lot of schedules,
Tunajua mna ratiba nyingi ngumu, lakini mpo hapa kututia moyo.
but you are here to encourage us. Amen.
Amen.
And I would like to give my gratitude to all people of Zanzibar,
Na napenda kuwashukuru watu wote wa Zanzibar, makanisa yote na kila mmoja
all churches, and everyone To be here this night.
Ambaye alikusudia kuweko hapa jioni ya leo,
And all ministers from Dar es Salaam, Pastor Epa Clara,
na watumishi wote wa Mungu kutoka Dar es Salaam, Dada Clara Minja, Mchungaji Epa na kila mmoja na timu yote hapa na dada yangu hapa.
and Pastor Epa, and everyone, and the team, and my sister here. May God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Tutaenda kuangalia kitu kidogo ambacho kitatuongoza katika maombi usiku wa leo.
We are going to look at something that is going to lead us in prayers.
Tutasoma kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 12 hadi wa 17.
We are going to read from Exodus chapter 33, verse 12 to 17.
Na tutasoma Isaya 60
And we are going to read from Isaiah 60, verse 1 to 3.
mstari wa kwanza na watatu hadi watatu. Na tutasoma Mika sura ya 4
And we are going to read from Micah, few words from there.
mistari michache pale. Oh, sijajitambulisha.
Sorry, I have not introduced myself.
Naitwa Nora Bernard.
My name is Nora Bernard.
Nimetokea kanisa la City Christian Center Upanga,
I'm from City Christian Center Upanga,
kwa alipokuwa the late Bishop Ranwell Mwanisongole.
alipokuwa Askofu Mwanisongole ambaye ametangulia kwa Bwana.
Sasa hivi yuko Dr. Lucas Shalua.
Now we have Pastor Lucas Shaua.
Anajua kwamba niko hapa.
He knows that I'm here.
Ametubariki baraka zote na anatuombea.
He has blessed us with all the blessings and is praying for us.
Sijaolewa.
I'm not married. Amen.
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 Okay. Tusamee kwa kutumia simu kwa sababu hatuna pulpit, so itakuwa rahisi kwetu kwa simu.
Mtusamehe, tunatumia simu zilizopo kwenye mitandao, kwenye soft copy kwa sababu hatuna madhabahu, miundombinu yetu haituruhusu. Kwa hiyo naomba mchukuliane nasi.
Sawa, tutasoma Kutoka 33 mstari wa 12 hadi 19.
We read from Exodus 33 from verse 12.
Nitasoma na nitamruhusu dadangu asome.
I'll read and allow my sister to read.
Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako.